Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, Ijumaa nyingine tena tumekutana hapa ndani ya kipindi chako pendwa kabisa cha Zoom Sports, tukiweza kujadili masuala mbalimbali ya kimichezo. Na kwa siku hii ya leo tutaweza kukujuza kuhusiana na ujenzi mzito wa vilabu vitatu Simba, Yanga, Azam. Moja kwa moja tutaweza kukujuza vyema kabisa vizuri zaidi kuhusiana na ujenzi huo wa timu hizo tatu. Jina langu ni Tobias Kisima, nipo hapa na Eriki Keyman ambaye ni mchambuzi, ataweza kuchambulia vyema kabisa vizuri kwa siku hii ya leo. Eriki Keyman, habari za wakati huu ndugu?
Habari za wakati huu nzuri kabisa. Sijui kwa upande wako.
Mimi niko shwari, sijajua viwanja leo ndugu yangu.
Hivi kumbe weekend imefika? I say.
Au wewe ndo ile unakuta iko Jumatano, hujui ni Jumatano, Jumatatu, Jumapili.
Hata tajiri mamko hapa nikumbushe kwamba weekend imefika.
Kaa naye vizuri atakwambia.
Yani hata wazo yani yalipo, mambo ni mengi. Lakini kikubwa tunapumua fresh.
Sawa. Moja kwa moja tuje katika ujenzi mzito wa vilabu vitatu Simba, Yanga, Azam. Tunaona kama wameweza kukamilisha kwa sababu mpaka kufikia hapa zile ambazo zilikuwa ni tetesi tetesi tunaona sasa zimeshazimwa moja kwa moja. Je,
Na zilizobaki kuwa tetesi ni chache.
zilizobaki ni chache sana, sio kama ambavyo zilikuwepo hapo mwanzo. Sasa hivi tunaona kama imefikia fikia tamati, japo hatujaweza kujua kuna lolote lile linaweza katokea.
Yeah.
Hata ile siku ya matamasha la Simba Day au Yanga Day, huenda tukaweza kutarajia mtu akatokeza ghafla kama tulivyozoea kwenye matamasha mengine. Unakuta mchezaji hajaweza kutambulishwa, ila siku ya Simba Day au Yanga Day kwenye tamasha tunaweza kushuhudia. Hii inaleta taswira gani? Kwa sababu tunaona kuna utofauti wa Simba, Yanga, Azam katika sajili. Ikiwemo Azam wameweza kufanya sajili ambazo ni nzuri, Simba pia pamoja na Yanga.
Kwa upande wangu sijaona utofauti wowote kwenye vilabu vyote vitatu vikubwa.
Kwa nini hujaona utofauti?
Kwa nini sijaona utofauti? Manake nikiangalia idadi ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye vilabu vinalingana.
Ndio.
Na kwa nini nazungumza namna hii?
Ndio.
Namna ambavyo Simba walikuwa wanatembeza thank you, watu walikuwa na beza, walikuwa na wadharau na kuona kwamba klabu ya Simba wao wanafukuza fukuza tu na wanajenga tena timu kwa mara nyingine.
Ndio. Nyingine.
Kwa mara nyingine wanaonekana kwamba wanajenga timu.
Nyingine. Ndio.
Sasa watu wakawa wanazungumza kwamba hawa nao kila siku ni kujenga timu. Lakini kuna kitu ambacho nimekigundua na sidhani kama kuna watu wengi ambao tayari wameshakigundua hichi kitu. Simba wametembeza thank you kupitia kwenye page yao, imeweza kuonekana vizuri, lakini Young Africans hawajatembeza thank you hadharani.
Ndio.
Umeona?
Za kimya kimya zile.
Yes, wao wamepitisha kwenye app yao tu, si ndio?
Ndio.
Kimya kimya kiasi kwamba kule watu wengi hawafiki zaidi kwa undani.
Ndio.
Lakini ukitaka kujua kwamba Simba wamesajili kimkakati, Young Africans wamesajili kimkakati, lakini pia Azam FC nao pia wamesajili kimkakati.
Ndio.
Angalia idadi ya wachezaji ambao tayari wametambulishwa mpaka hivi sasa kwenye vilabu vikubwa. Hapa tunawatazama Young Africans tayari mpaka hivi sasa, mpaka kufikia kwa siku ya jana ambapo walitambulisha mchezaji bek Frank Assinki kutoka kwenye kikosi cha Singida Black Star, raia wa Ghana.
Ndio. Beki ya. Ndio.
Ni mchezaji wa 11 huyo anatambulishwa kwenye kikosi cha Young Africans.
Yanga. Ndio.
Lakini kwa upande wa Simba Sports Club mpaka hivi sasa nao tayari wametambulisha wachezaji 10 tu pekee. Tunakuja kwa upande wa Azam FC, na wenyewe pia mpaka hivi sasa wametambulisha wachezaji 10 tu pekee. Sasa Simba anaonekana anajenga timu upya, lakini si kweli kama watu wanavyozungumza.
Timu.
Idadi ya wachezaji ambao wameondoka kwenye kikosi cha Simba ni wale wachezaji ambao asilimia kubwa hawapati nafasi.
Ndio.
Wachezaji wachache ambao waliondoka ambao ilikuwa ni first 11 ya klabu ya Simba, hapa tunawazungumzia ni wachezaji wawili tu, wachezaji watatu tu pekee.
Ndio.
Hapa tunamzungumzia Mohamed Hussein, Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia unamzungumzia Che Malone Fondoh, moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa anapata nafasi pia first 11 kwenye safu ya ulinzi. Sasa nikiangalia idadi ya wachezaji wengi ambao Simba wamewaacha ni wale wachezaji ambao Hawapati nafasi. Tizama sajili zao kwa namna ambavyo Simba wamesajili. Wameleta wachezaji ambao unaona kabisa kwa asilimia kubwa ni quality player, wachezaji ambao wanakwenda kuingia kwenye first 11 ya kikosi cha Simba Sports Club, na wachezaji ambao watakaokwenda kukaa bench wenye quality sawa au inayokaribiana na wachezaji ambao wanakwenda kuanza first 11, kitu ambacho kilikuwa kinampa wakati mgumu kocha Davis Fadlu namna gani ya kuweza kufanya sub pindi ambapo timu inahitaji mabadiliko.
Ndio.
Kuna wakati ulikuwa unaona kwamba kocha amtoe Jean Charles Ahoua alafu then amuingize nani, unakuja kuona hakuna.
Namna, yeah.
Lakini kwa usajili ambao wamefanya, ukiangalia utaona kuna Mohamed Bajaber, kuna Neo Maema ambaye yuko kwenye kikosi. Kwa unakuja kuona kuna Morris ameongezeka, bwana mdogo Abraham naye ana kiwango bora kweli kweli.
Ndio.
Tumemwona pia kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, akipata nafasi. Moja kati ya mchezaji quality yake ni nzuri. Maana kwamba inakuonyesha kwamba sasa hivi kocha Davis Fadlu ana uwanda mpana wa kufanya mabadiliko kwenye timu yake, lakini pia amesajili wachezaji ambao wenye uwezo wa kucheza maeneo mengi uwanjani. Wachezaji ambao unaweza ukawabadilisha badilisha majukumu na akakupa kitu ambacho ni bora. Sasa namna ambavyo watu wanasema kwamba Simba anajenga tena timu upya, kwangu mimi nakataa, bali Simba ameboresha kikosi chake, si kwamba anaijenga timu upya.
Ndio.
Tutakuja kuona kwamba kuna wale wachezaji muhimu ambao amehakikisha wanaendelea kubaki kwenye timu kama Shomari Kapombe, Elie Mpanzu, lakini utakuja kumwona mtu kama goalkeeper Pinpin Camara, Hamza wameendelea kubaki, kina Yusuf Kagoma, au ni wachezaji ambao walikuwa wanapata nafasi kwenye kikosi cha Simba. Jean Charles Ahoua, kuna timu ambazo zilikuwa zinamhitaji lakini wameendelea kumbakisha kwenye timu. Kwa ongezeko la wachezaji kama Morsi Abraham, Nabi Kamara, Jonathan Sowah, unaona kabisa kuna kitu kikubwa. Alassane, unaona kabisa kuna kitu kikubwa ambacho kinaenda kuongezeka kwenye kikosi cha Simba Sports Club, na watu wasichukulie poa. Ndio kuna namna ambavyo wanaongeza ubora, lakini Young Africans kuna namna ambavyo nao wameongezeka ubora.
Ubora.
Ukiwaangalia Young Africans ambao mashabiki wao wanawabeza kwamba Simba wanajenga tena timu upya, huu ni unafiki mkubwa sana, unafiki wa kiwango cha lami. Mbona kama umeshtuka?
Sijashtuka, nitaka nikwambie kwamba tumezoea kuona wachezaji ambao wanakuja kwenye ligi ya Tanzania, wanavyofika kwenye ligi utofauti unakuwepo, wanashindwa kuwa na ubora.
Yeah.
Je, Simba hao waliowaleta wakawa pia hawana ubora ambao ni mzuri katika kikosi, unadhani hichi hapa si kitakuwa ni kile ambacho kitakuwa ni kivuli chao ambacho wanajificha kila mara cha kusema kwamba wanajenga timu?
Unapokuwa unasajili kwenye timu wachezaji 10 au wachezaji 11, 12, hawawezi wakakliki wachezaji wote.
Ndio.
Kwa maana kwamba ili tujue umesajili wachezaji bora, kati ya wachezaji 10 ambao umesajili, basi wachezaji 7 mpaka 8 wa click, tutasema yes, usajili huu Simba Sports Club wamepatia, ama Young Africans wamepatia, ama ni Ruvu Shooting. Tutasema kwamba usajili huu kiukweli kwao umekuwa ni deal done. Wamesajili wachezaji ambao wameenda kuongeza kitu kwenye timu na wakaanza kupata nafasi.
Ndio.
Tukiita kwamba usajili ni gambling, hii ndio maana halisi. Kuna wakati ndio unaingia sokoni unapata wachezaji ambao hawana msaada wote kwenye timu.
Ndio.
Hapa tunasema kwamba una tatizo la scouting. Hiyo inatokea, tunasema kwamba hii timu ina tatizo la scouting. Lakini kama unasajili wachezaji 12 ama 11 alafu wana click wachezaji 7 wanaingia kwenye first 11 ya timu, brother, huo ni usajili bora na usajili ambao ni mzuri.
Ndio.
Mbali umesajili wachezaji hao alafu watatu au wawili wana kliki, hapo tutasema kwamba kiukweli usajili wako umefeli kwa kiwango kikubwa sana. Ukiangalia Young Africans
Ndio.
wamesajili wachezaji wengi na wanaenda kukutana na wachezaji ambao ni bora ambao wako kwenye kikosi cha Young Africans ambao tayari misimu hii mitatu waliweza kuonyesha kiwango bora na kuisaidia timu kuipa mataji. Celestine Ecua amesajiliwa, unakuja kuona ni eneo ambalo ameondoka Kennedy Musonda, maana kwamba hapa timu ya Young Africans inaonyesha ubora kwenye eneo la Benchi la ufundi kama endapo akienda akikliki vizuri, na no doubt ni mchezaji ambaye anaonekana uwezo wake ni mzuri na namna ambavyo amecheza pia kwenye mechi ile ya kirafiki anaonekana atakuwa na impact kwenye kikosi cha Young Africans.
Ndio.
Yani hata kama asipoanza first 11, lakini anapotokea sub, je, anafanya kitu gani? Issue sio kuanza first 11. Unaweza usianze first 11 lakini ukawa unatokea sub, ukawa una mchango mzuri, na mchezaji ambaye yuko sub huyu tunasema kwamba ni mchezaji wa kimkakati kwa kocha. Pale mahali ambapo mechi inapokuwa ngumu, yeye ndo akwenda kupaadi pale na kwenda kupaboresha pale ambapo penye mapungufu. Na kuna watu wengi wamekuwa wakiona kwamba mchezaji basi akikaa pale benchi asipoanza first 11 ndo kwamba kocha amemuona kwenye hiyo mechi hafai. Hapana, no. Yani ni moja kati ya mchezaji tena muhimu, tena huyu wa benchi ndo ana madhara kuliko hata ule anayeanza, maana kwamba tayari anakuwa ameusoma mchezo, kocha ameusoma mchezo na kumwelekeza, umekaa bench, umeona pale yule namna anavyocheza, umemuona, sasa huyu anashindwa kupita pale, sasa mimi nakutuma nenda kafanye hivi pale, huyu utamzidi maarifa, tutafanikiwa. Na hatimaye mchezaji bora anaingia na anaenda kufanya kitu. Kwa hiyo usajili ambao umefanyika kwenye vilabu vitatu vikubwa, sioni kama kuna klabu ambayo imeanza upya kujenga timu, bali naona ni maboresho ya vikosi vyao.
Ni marekebisho tu.
Yani sintashangaa Simba Sports Club msimu ujao, msimu wa 25-26 akawa bora, akaisumbua ligi kuu Tanzania bara, na namna ambavyo watu wanawachukulia poa, wanaona kwamba ni timu ambayo inaanza kujenga upya. Kiukweli brother, wanaweza wakajikuta wanaingia wakajikuta wameingizwa mkenge na watu wakajikuta mwisho wa siku hawaamini kile ambacho kitakachokuwa kimetokea.
Sawa, moja kwa moja tunapewa nguvu na maji ya uzima, na maji haya yanapatikana ndani ya huduma ya Mlima Moria Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita. Ili uweze kufika katika huduma ya Mlima Moria Ministry, kama unatokea Moshi, panda gari inayoelekea Maili Sita, shukia kituo cha mashine, utarudi nyuma kidogo, utakutana na bango kubwa kabisa la huduma za Mlima Moria. Ukishuka na barabara hiyo moja kwa moja utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Lakini kama unatoka Arusha, unatoka Boma, panda gari inayokuja Moshi, utashukia pia kituo cha mashine, utavuka barabara, utasogea mbele kidogo, utakutana na bango kabisa kubwa la huduma za Mlima Moria Ministry. Vile vile ukishuka utakutana na kanisa, moja kwa moja utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Siku za ibada ni siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Jumatano na Ijumaa ni kuanzia majira ya saa 8 mpaka majira ya saa 11, lakini siku ya Jumapili ni kuanzia majira ya saa 6 mpaka majira ya saa 10:30 za jioni. Karibu ndani ya huduma ya Mlima Moria Ministry. Moja kwa moja bado tunaendelea na kipindi chako pendwa kabisa cha Zoom Sport, tukiangazia habari mbalimbali za kimichezo. Timu zimeweza kufanya sajili moja kwa moja, tukisubiria tarehe 16 ambapo itakuwa ni dabi, ambayo dabi hiyo itakuwa ni ya ngao ya jamii. Huenda tukaweza kutarajia jambo ambalo likawa ni la utofauti kutokana na kujua kwamba timu ipi itakuwa imesajili, ipi ambayo iliweza kupigwa katika sajili. Kimani, moja kwa moja, yapi matarajio ya Azam sasa kuelekea msimu ujao? Kwa sababu umeweza kusema kwamba Simba ataweza kusumbua na kuonyesha utofauti. Vipi Azam kupitia kocha wao Ibenge?
Ibenge kuna kitu anakijenga kwenye kikosi cha Azam FC, lakini bado ana kibarua kizito.
Ndio.
Bado ana kibarua kizito kwenye timu yake.
Ndio.
Nimemwona kwenye hizi mechi mbili za kirafiki ambazo amezicheza. Jana pia nimetazama mechi ambayo alikuwa anacheza na AC Kigali ya Rwanda.
Ndio.
Azam bado kuna namna kocha anashindwa kuijenga timu yake. Pengine labda ni kutokana na baadhi ya wachezaji wengi hajawa nao kwenye timu. Tunaweza tukaona katika uwanda mwingine wa tofauti zaidi. Kwa namna ambavyo walivyo kwa hivi sasa, tunaona ni wale wachezaji ambao sitegemei kama anaweza kuwatumia first 11 kwenye timu kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Manake wachezaji ambao wameongezwa ni wachache ambao wamekuwa wakipata nafasi, ambao wamewatumia kwenye hizi mechi za kirafiki, ambao tutegemee labda wanaweza wakaenda kuungana na wale wachezaji ambao wako kwenye timu ya taifa na wale wachezaji wengine ambao bado hawajaanza nao process.
labda wanaweza wakaleta impact kubwa.
Ndio.
Ibenge tunajua ni kocha wa makombe, kocha mwenye IQ kubwa sana. Aina wachezaji ambao wamesajili kwenye timu ni wachezaji ambao unaona kabisa anawajua vizuri na ni wachezaji ambao wenye uwezo.
Ndio.
Utakuja kuona kwamba amesajili wa Tunisia pale wawili. Kuna mchezaji mmoja pia goalkeeper kutoka kwenye kikosi ambacho alichokuwa pamoja na Striker ambaye ni raia wa Tunisia.
Ndio.
Ambaye Mtunisia mmoja anatokea kule kwenye kikosi cha CS Sfaxien ya kutokea kule Tunisia. Lakini kuna Pape Diallo, anaitwa Pape Dodou Diallo. Huyu anatokea kwenye academy nzuri sana. Alianzia kwenye academy nzuri sana pale Senegali, na msimu uliopita alikuwa ni kwenye kiwango bora kwenye ligi kuu ya Senegal.
Ndio.
Moja kati ya mchezaji ambaye nimejaribu kumfuatilia kwa udi na uvumba, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa. Kama endapo akifanikiwa kuweza kuwaunganisha wachezaji ambao nimewataja na wachezaji kama wakina Sadio Kanouté na wachezaji ambao wamewakuta kwenye timu ambao walikuwa first 11, wale ambao pia wako kwenye timu ya taifa, na wazungumzia kina Pascal Msindo, kina Feila Sufi, Feitoto, kwenye ubora wale wachezaji ambao tunawajua, akija kuunganisha vizuri, akitengeneza combination nzuri, ana uwezo wa kuwa na kocha, na kocha ana uwezo wa kuwa na timu ambayo ni bora zaidi, tofauti na hii misimu ambayo tumekuwa tukiiona Azam FC.
Ndio.
Lakini bado ana wakati mgumu wa kushindana na Simba Sports Club na Young Africans.
Ndio.
Hapa sasa ndo tutategemea sasa kuona ubora wa Ibenge, namna ambavyo pia atakitengeneza kikosi chake na kika click mapema chenye uwezo wa kushindana na hivi vilabu vingine. Lakini bado mimi nafasi yangu ya msimu 2025-26, japokuwa wanakuambia usianze kubashiri mapema kabla hata msimu haujaanza, lakini dalili ya mvua ni mawingu. Kwa nini nazungumza namna hii? Nikijaribu kuangalia Simba namna alivyosajili, Young Africans namna ambavyo walivyosajili, Azam FC namna ambavyo walivyosajili na namna ambavyo walivyokuwa kwenye msimu uliopita, basi kuna kitu nakipata kwenye akili yangu. Bado naona kwenye msimu ujao, naona katika nafasi ambayo naenda inaweza ikawa na mabadiliko ni ya juu, ya kwanza na ya pili. Lakini Azam namuona kwenye nafasi yake ya tatu kama kawaida, na Singida Black Star namuona kwenye nafasi yake ya nne kama kawaida.
Ya nne.
Nikiwaangalia hapa juu Simba na Young Africans msimu ujao, nawapa nafasi zaidi Simba kuelekea kwenye ubingwa. Najua unaweza ukacheka na unashangaa ni kwa nini ninazungumza namna hii, na kuna siku utakuja kujua ni kwa nini ninazungumza namna hii.
Ndio. Ndio.
Simba msimu uliopita hawakuwa katika sehemu ambayo ni mbaya, walikuwa katika sehemu ambayo ni sahihi, na tena walifikia malengo mazuri. Kumbuka ubingwa waliopoteza kwenye mechi ambayo ni ya mwisho kabisa, lazima tukumbushane hapo.
Ndio.
Amefanikiwa kucheza vizuri mpaka akafika kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kilichoikosti Simba uchovu katika dakika za mwisho, mechi za mwisho, kwamba kocha Davis Fadlu kuna namna alishindwa kwenye timu yake afanyaje kutokana na rasilimali ambazo alizoko nazo, kutokana na lile eneo la benchi ambalo nilikuwa naizungumza kwamba ulikuwa ukiangalia benchi unamuinua nani? Hakuna.
Hamna ya.
Kiasi ya kwamba ilikuwa kikosi chake kilikuwa ni kama shati la kaukani kuvae. Yani kila mechi unaona wale wale, na unafanya vipi mabadiliko? Mechi unaiona ni ngumu, acha tuendelee kustruggle. Mwisho wa siku wamechoka, wanafungwa. Na mechi kama hizo angalia nyingi, Simba wamefungwa dakika za jioni kabisa. Angalia mechi dhidi ya finali dhidi ya kikosi cha Berkane, bao lilirudi dakika za jioni, dakika ambazo wanahaha kuandika bao la pili la ushindi, wao wa huku wamechoka, wanashindwa kufanya namna ya kwenda kufunga bao la pili la ushindi, wasawazishe kile ambacho kilichotokea pale Morocco.
Ndio.
Wao ndo wanajikuta wako hoi, wamechoka, linarudishwa bao. Tazama mechi dhidi ya Young Africans, kipindi cha kwanza walitoa ushindani mzuri. Mechi ilikuwa ni kama fainali ile. Young Africans tukaona kabisa kipindi cha kwanza Simba wanatoa ushindani ambao unaona Young Africans wanacheza, lakini Simba wanatoa ushindani, wanawamudu vizuri kuhimili kishindo cha Young Africans. Kipindi cha pili wakashindwa kumudu kishindo. Hatimaye Young Africans Wakapata ushindi mbele yao, tena wakafanikiwa kufunga mabao mawili. Ni kwa sababu gani? Kocha alikuwa anakosa quality player ambazo zenye uwezo wa kuamua mechi kikubwa zaidi, wachezaji wenye experience kubwa ambao sasa kwa hivi sasa kuwapata wachezaji kama wakina Neo Maema wanaenda kuisaidia Simba Sports Club. Lakini pia upana wa kikosi ambacho nilikuwa nazungumza hapa, anakwenda kunufaika na hapo kwa ukubwa zaidi, kwa maana kwamba mtu anayezungumza kwamba Simba yupo kwenye ujenzi wa timu, yani Simba ndo kwanza anaanza kuijenga timu upya, huyo ni mnafiki. Huyo anazungumza kitu tu pasipo kuelewa kitu kipoje. Simba hawajengi timu upya, Simba wanaboresha timu yao. Ukiniambia Simba wanajenga timu upya na kushangaa, nikuulize, Young Africans wamesajili wachezaji 11 mpaka hivi sasa, tayari wametambulisha wachezaji 11.
Ndio.
Simba Sports Club katambulisha wachezaji 10. Nani hapo wanajenga timu?
Kwamba ni Yanga kwa sababu ameweza kusajili wachezaji ambao ni wengi.
Sasa kwa tuache unafiki, tuzungumze uhalisia uliopo. Wote wanaboresha vikosi vyao. Na kwa nini mimi naipa zaidi Simba kuelekea msimu ujao kuwa bingwa? Tayari wameshahimili vishindo kwenye hii misimu uliopita. Safari hii wanaboresha, unaona kabisa timu yao imeanza kuja, japo nahitaji kuwaona kwenye eneo la Fabrice Luamba Ngoma wanakwenda kuzibaje huyu Alassane Kante. Najaribu pia kusubiri kuona kitu gani ambacho atakwenda kukionyesha kwenye ile eneo. Lakini pia Nabi Kamara ambaye amesajiliwa pia, huyu ni versatile ambaye anacheza pembeni, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo, anacheza maeneo mengi sana uwanjani. Najaribu kuona kwenye ile, nasubiri kuona kwenye lile eneo la beki namba 3 anakwenda kuziba vipi ile nafasi ya Mohamed Hussein. Lakini Young Africans wameondoka wachezaji wangapi brother? Wachezaji takribani wawili wa maana wa first 11 panga pangua. Yaani usiangalie hao wengine. Haya mapengo mawili ya Young Africans. Achana na pengo la Aziz Ki, lina uwezo wa kuzibika vizuri sana.
Ndio.
Nazungumzia ili pengo la katikati la Khalid Aucho. Niko nimekaa pale Young Africans kama kwenye dirisha dogo hawatahangaika kumtafuta mtu kwenye ile eneo. Nimemwona Moussa Balakonte akicheza. Sio kwamba ni kiungo mbaya. Bonge moja la kiungo, ni kiungo ambaye ni mzuri, lakini hana vitu ambavyo yupo navyo Khalid Aucho. Yule ni sawasawa na Simba walivyo na Yusuf Kagoma. Kwanza mimi nilikuwa nawashangaa Simba kwa nini wanamtaka Moussa Balakonte.
Conte, yeah.
Ni kweli ni mchezaji mzuri, mwenye kiwango kizuri, lakini Simba wanaye Yusuf Kagoma anawatosha kabisa.
Ndio.
Sasa Simba walikuwa wanahitaji mchezaji wa aina gani? Mchezaji mwenye uwezo wa kupiga pasi ndefu, fupi, wa kufika kwenye eneo la kati, yani mwenye karba mwenye uwezo wa Khalid Aucho. Umeshaelewa?
Ndio.
Young Africans wamekosea sana kumwacha Khalid Aucho. Hili pengo hili litawatesa kwenye msimu wa mwaka 2025-26. Niko nimekaa hapa nimetulia, tutakumbushana.
Sawa, tumalizie kwa penye hii moja hapa, naona muda nao umetutupa mkono. Vipi kuhusiana na Clement Mzize? Kwa sababu tunaona ndio dau liliweza kutoka, lakini bado anasema kwamba mwamba huenda kasalia kwa sababu kuna milioni 45 ambazo zimeweza kuwekwa.
Young Africans wanaendelea bado kuforce mchezaji abaki, lakini mchezaji anatamani kuondoka. Young Africans wanatamani kuendelea kuwa na Clement World Mzize. Kumtoa kwenye mshahara wa milioni 15 mpaka milioni 40 ni parefu sana.
Ndio.
Ni sawasawa walivyomtoa kwenye mshahara wa milioni 2 kwa mwezi mpaka milioni 15. Lakini milioni 45 si chochote kwa pesa za akitoka nje ya mipaka ya ardhi ya Tanzania kwenda Uarabuni kama Esperance de Tunisia kule. Kule mshahara kule ni milioni 75 mpaka 80 plus. Kitu ambacho hata wewe mwenyewe binafsi huwezi ukakataa kitu kama hicho. Lazima utatamani kwenda kwenye parefu zaidi. Kutoka 15 mpaka 70 plus so mchezo.
Ndio.
Ni parefu, kwa maana kwamba utatamani kwenda ndio 45 na yenyewe ni nyingi kutoka kwenye 15, lakini lazima kuna wakati kama mchezaji una think na kuona kwamba huu ndo muda wangu, uko kwenye peak, ndo muda wa kukusanya hela. Kuna mahali nafika Mchezaji hauna kwa kupumulia, ndo kwanza labda hakuna timu ambayo inakuhitaji, unaanza kustruggle. Kuna mahali inafika ndo basi huwezi tena kucheza, unaweza ukapata pia injury ikawa ndo basi tena maisha yako ya kipesa. Kwa wakati mchezaji ukiwa uko kwenye peak, kila timu inakuhitaji, huo ndo wakati sahihi wa kupiga pesa. Hakuna club ambayo inamtakia mema mchezaji, bali klabu itakuwa inaweka mahitaji yake binafsi kwamba inahitaji huduma ya mchezaji, itakuwa inahakikisha kuhakikisha kwamba inambakisha mchezaji, lakini mchezaji mwenyewe atakuwa na mikakati ya kwamba kutamani kuzifata zile pesa nyingi. Kwa upande wa Clement Waldi Mzize namuelewa kwa kile ambacho anachokihitaji kwa upande wake, lakini kwa upande wa Young Africans wanalilia kile ambacho wanaona ni kwa ajili ya manufaa ya klabu yake, lakini kwa manufaa ya mchezaji, mimi naona kwamba mchezaji ni wakati wake sahihi sasa wa kwenda kupata pesa nyingi nje, na mchezaji ameshinikiza, anataka kuondoka.
Yanga
Kama Young Africans wanang'ang'aniza endelee kusalia, basi atamalizia mkataba wake, ataondoka huru, hayupo tayari tena kuongeza mkataba kwenye kikosi cha Young Africans.
mkataba. Sawa, nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Kumbuka tumeweza kujadili usajili mzito kuelekea msimu ujao wa vilabu vitatu Azam, Yanga pamoja na Simba. Tumeweza kujadili vyema kabisa kwa siku hii ya leo. Nikutakia wakati mwema, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bye bye.